Bwana msikilizaji, tumekutana tena kwenye hii simulizi tamu. Bwana, simulizi ya kuitwa Dear Rovina, na hii simulizi ni kutoka kwake mwandishi Saidi JR. Bwana, katika sehemu iliyopita, yani namaanisha sehemu ya 10, tuliishia patamu kweli kweli, ambapo huyu kijana bwana kuitwa Prince yuko kwenye nyumba ya kina Rovina, lakini haifahamiki kama humo ndani kuna Prince, kwa sababu babake na Rovina akija kugundua ya kwamba humu ndani yuko Prince, halo, habari zinabadilika kabisa. Sasa bwana, wakati Prince yuko humo ndani, akasikia purukushani zinaendelea sebuleni, kwa akajua kwamba huenda Rovina anagombana na mdogo wake Janeti, na ndipo hapo kiherehere cha Prince kikamtoa mule chumbani alipokuwa amejificha, akaenda sebuleni kwenda kushuhudia. Ila anafika pale sebuleni, Prince haamini kile anachokiona, macho yalimtoka. Sasa mimi na wewe tukaa tunajiuliza nini hasa kilichoweza kuendelea. Basi nikukaribisha katika hii sehemu ya 11, mzigo huu wa kuitwa Rovina. Mimi naitwa Anko J, ndiye ambaye nakusimulia hiki kisa cha huyu binti wa kuitwa Rovina. Karibu. Naam, msikilizaji, Prince akiwa bado amejilaza kitandani, ghafla alianza kusikia sauti za Rovina na Janeti kutokea sebleni. Sauti hizo hazikuwa ni za kawaida kabisa, ni kama vile kuna jambo la hatari lilikuwa limetokea. Na ndipo haraka sana, bila ya kuwaza mara mbili mbili, Prince alitoka mule chumbani, alielekea sebleni. Prince alipofika sebleni, alikutana na mandhari ya kutisha. Mama Rovina alikuwa amelala sakafuni, mwili wake ulikuwa umemkakamaa na macho yalikuwa yamegeuka juu. Rovina alikuwa amepiga magoti pembeni mama yake akijaribu kumtikisa, huku Rovina chozi likimtoka. Wakati huo Janeti alikuwa amesimama pembeni. Janeti alikuwa akitetemeka. Janeti alibaki tu kushika kichwa. Janeti alishindwa hata kutoa sauti kwa hali aliyokuwa nayo mama yao. Janeti alipiga yowe kwa kusema, dada, mama hapumui au? Janeti alipiga yowe pale alipomwona Prince kaingia pale sebleni, na ndipo haraka sana Prince alijaribu naye kumchunguza mama huyo, na ndipo akagundua ya kwamba mapigo yake ya moyo yalikuwa yako chini mno. Prince alimtazama Rovina na kisha akasema, inatakiwa tumwaishe hospitalini haraka sana. Na kweli mara baada ya kumuingiza kwenye gari na wao wakapanda. Prince aliwasha gari na kutoweka pale haraka mno. Hapakuwa na utani safari hii kwenye gari. Uso wake ulikuwa umekunjamana kwa umakini, mikono yake ikiwa imeshika usukani kwa nguvu. Walipofika hospitali ya Bugando, Prince alipiga honi mfululizo kwenye lango la dharura. Wauguzi walitoka na machela, na ndani ya dakika chache mamake na Rovina alikuwa ameingizwa ndani ya chumba cha dharura, huku taa nyekundu ikimulika mlangoni kuashiria kwamba hali ilikuwa ni mbaya. Muda huo Prince, Rovina na Janeti walibaki kwenye korido ndefu yenye harufu ya dawa. Rovina alikuwa ameketi kwenye benchi la mbao. Mikono yake ilikuwa iko bado ina madoa ya damu kidogo, damu iliyokuwa imetoka puani mwa mama yake. Alikuwa akitetemeka. Na hapo ndipo Prince alimsogelea Rovina na akaketi pembeni yake. Alijaribu kuweka umbali wa heshima na kisha Prince akasema, Rovina, vuta pumzi Rovina. Madaktari wa hapa ni wataalam sana. Lakini Rovina, naomba uniambie, mama ameshawahi kupata hali kama hii hapo kabla? Labda kuna ugonjwa wowote ule wa kudumu ambao mama unamsumbua? Rovina alitingisha kichwa, machozi yalikuwa yakimtoka. Hapana Prince, leo ndo mara ya kwanza kwa hiki ambacho kimemtokea mama. Mama alikuwa jikoni tu akiandaa chakula.
Lakini ghafla akasema anahisi kichwa kinampasuka. Na ndipo hapo mamangu alipoweza kuanguka. Wakiwa bado kwenye huo mjadala, sauti ya viatu vizito ilisikika koridoni, na hapo ndipo babake na Rovina alipoingia kwa kasi akiongozana na mama yao mdogo. Uso wa Bastien, yani baba wa Rovina, ulikuwa umeloa kwa jasho na hasira. Alipomwona Prince amesimama karibu na binti yake Rovina, hasira ilimvaa upya. Mzee huyu alipiga hatua kuelekea alipokuwa Prince, mkono wake ulikuwa ukienda kiunoni alakowekaga bastola yake. Mzee Bastien akasema, wewe kijana wewe, ni kwamba bado uko hili eneo, si ndio? Umemfuata binti yangu Rovina mpaka huku. Ebu we kijana, nakuomba utoke kabla sijakufanya kitu ambacho dunia nzima itanilaumu. Naam, mzee Bastien alikuwa tayari kashamshambulia Prince. Alikuwa tayari kumshambulia Prince, lakini mama yao mdogo na akina Rovina ilibidi amzuie kwa kumshika mkono. Akamwambia Bastien, hebu acha hiko unachotaka kukifanya. Huu sio muda wa maugomvi. Huyu kijana ndiye ambaye amemsaidia Rovina kumleta mke wako hapo hospitalini. Bila gari lake huyu kijana, mke wako angekuwa bado yuko nyumbani mpaka huu muda. Maneno ya mama yake mdogo na Rovina yalimfanya baba Rovina atulie kwanza kidogo, lakini bado baba Rovina alikuwa akipumua kwa dhoruba. Alimtazama Prince kwa dharau na kisha akasema, sihitaji msaada wa shetani. We kijana, nakuomba uondoke hapa. Nenda huko nje, sitaki kukuona karibu na damu yangu. Kiukweli, Prince hakutaka kuleta mzozo mbele ya chumba cha dharura. Alitambua kuwa heshima ya mzee Bastien ni kubwa mno. Alimtazama Rovina kwa sekunde moja na kisha hapo ndipo Prince aligeuka na kuanza kutembea kuelekea nje ya jengo la hospitali. Baada ya nusu saa ya ukimya mzito, mlango wa chumba cha dharura ulifunguka na hapo ndipo daktari mmoja mwandamizi alikuwa amevalia koti jeupe na barakoa iliyokuwa imeshuka kifuani. Alitoka huku akiwa anajifuta kwenye paji lake la uso. Hapo mzee Bastien, Rovina na Janeti walimvamia daktari huyu kwa shauku. Mzee Bastien alianza kusema, daktari, mke wangu ana hali gani mpaka muda huu? Mzee Bastien aliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Daktari alivuta pumzi ndefu kuashiria familia inatakiwa ikae chini, lakini mzee Bastien aligoma kabisa kukaa. Sasa jamani, hali ya mgonjwa wenu ni ya dharura sana, na vipimo vya CT scan vimeonyesha kwamba mgonjwa wenu amepatwa na kile tunachokiita brain aneurysm, yani nikiwa namaanisha mshipa wa damu kwenye ubongo uliokuwa umetanuka na sasa umeanza kutoa damu kidogo. Sasa hiyo ndio sababu iliyosababisha azimie. Dokta, ina maana mama atapona? Inawezekana, lakini pia sio hapa hospitalini kwetu. Huu ni upasuaji mkubwa wa neva ambao unahitaji vifaa vya kisasa na wataalamu ambao kwa sasa Bugando hatuna. Kwa inatakiwa huyu mgonjwa wenu apelekwe India haraka iwezekanavyo. Nikiwa namaanisha kwa hapa Afrika sidhani kama mtaweza kupata msaada, lakini kwa uhakika zaidi asafirishwe kuelekea India ndani ya masaa 48, yani nikiwa namaanisha ndani ya hizi siku mbili inatakiwa apelekwe India. Ikiwa huo mshipa utapasuka, ikiwa huo mshipa wake utapasuka kabisa kabla ya kufanyia upasuaji, hatutaweza tena kuokoa maisha ya mamako. Dokta, unazungumza India?
Dokta, India sio kwamba iko Tanzania. India sio kwamba iko bara la Afrika, dokta. India iko nje kabisa ya bara la Afrika. Ndiyo najua. Na ndo maana nimeshauri kama mnamhitaji mgonjwa wenu apone, basi ni vyema mkampeleka moja kwa moja India kuliko nikawaambia muende sijui Muhimbili, muende sijui Afrika ya Kusini, sijui muende Kenya, hamtoweza kupata msaada. Na ndo maana nikanyosha maelezo ya kwamba asafirishwe aelekee India. Lakini dokta, gharama ni kiasi gani kumpeleka mke wangu India akafanywa upasuaji? Kwa makadirio ya haraka haraka, ikiwamo usafiri wa ndege ya dharura, masuala ya upasuaji na kukaa kule India, kwa utaalamu wangu mimi, kwa hesabu za makadirio, mnatakiwa kuwa na kiasi kisichopungua milioni 110. Dokta, hizo umetaja shilingi ngapi? Nisikilize mzee wangu. Huu sio ugonjwa wa kusubiri michango ya ndugu. Na ndio maana nimewaambia ndani ya masaa 48 tu. Kwa sababu ule mshipa ni kama umetoboka hivi kidogo, kwa unazidi kujiachia. Kwa maana hiyo anahitajika apate msaada wa haraka iwezekanavyo. Yaani hapa nachokimaanisha, uamuzi wa haraka ndio unaohitajika mzee wangu, na sio mwanze kuchangisha changisha ama kuwaomba Watanzania wawachangie. Naam, hapo mzee Bastien alijikuta anapepesuka mpaka kaenda kukaa kwenye benchi. Nyumba yake ilikuwa imeungua moto kule Kinondoni, Dar es Salaam. Biashara zake zilikuwa zimeyumba mzee huyu, na hata mashamba yake kule kijijini yasingeweza kuuzwa na kupata iko kiasi cha milioni 110 ndani ya masaa 48. Janeti pale pale alianza kulia kwa sauti. Rovina alikuwa tu amejikuta ameegemea hivi ukutani, macho yake yakitazama sakafu bila hata ya kuona chochote. Yaani Rovina ameegemea ukuta anatazama hivi chini, lakini hata chini penye hapo hapaoni. Walikuwa masikini ghafla, na umasikini huo sasa ulikuwa unataka kumchukua mama yao. Baada ya dakika 10 kupita, Rovina ilibidi ajifute machozi. Hata angesema endelee kulia haisaidi kitu. Rovina alitoka mule ndani ya hospitali na moja kwa moja alikwenda nje kwenye parking ya magari, ambapo aliweza kumuona kijana Prince akiwa ameketi pembeni ya gari lake. Prince alionekana ni kama mtu aliyekuwa anasubiri hukumu ya kifo. Prince akiwa ameshakata tamaa kabisa ya kumpata Rovina, alimwona Rovina akisogea lile eneo. Prince alinyoka, alipiga hatua chache mbele ya Rovina, na kisha Prince kwa tabasamu na shauku akamwambia, Rovina, naomba kujua daktari anasemaje? Hali ya mama ikoje Rovina? Naomba uniambie ukweli. Prince aliuliza kwa sauti ya upole iliyobeba hofu ya dhati kabisa. Na hapo ndipo Rovina hakujibu kwa maneno. Alipofika mbele ya Prince alishindwa kujizuia. Rovina aliziba uso wake kwa mikono na kuanza kulia kwa hisia kali, kilio kilichopasua utulivu wa usiku huo. Alitetemeka mwili mzima Rovina, akikaribia kuanguka kabla ya Prince hajamsogelea na kumshika mabega yake ili kumpa nguvu. Prince, mama atakufa. Prince, mamangu anaenda kufa. No. Hebu nisikilize Rovina. Naomba kujua Daktari amesema nini? Daktari amesema mama ana mshipa uliopasuka kichwani mwake. Anahitaji kwenda India haraka iwezekanavyo ndani ya masaa 48. Prince, lakini gharama ni kubwa mno. Hata kutaja naogopa. Prince, hiyo pesa si hatuna. Baba amepoteza kila kitu kwenye ile ajali ya moto. Na mimi sina kitu Prince, unanijua, sina kazi. Nitampoteza mamangu kwa sababu ya umaskini. Prince alijihisi uchungu ukimchoma moyoni. Prince alitamani ule utajiri angekuwa nao, lakini sasa ule utajiri alishanyang'anywa na babu yake, na alinyang'anywa ule utajiri ni kwa sababu alimpa taraka Rovina. Babu yake na Prince hana mzaa, alimwambia kama umemwacha Rovina kwa kumpa taraka na kuondoa kwenye ukoo wangu. Na kweli Prince aliondolewa kwenye ukoo wa Bacha, akarudi kuwa maskini kabisa. Na akaambiwa ili urudi kwenye hii familia, urudi na Rovina hapa ndo tutakupokea. Sasa Prince alipoambiwa kwamba kuna mamilioni ya hela yanahitajika, uchungu ulimchoma sana moyoni. Akakumbuka angekuwa enzi zake vile angemsaidia. Prince alijikuta tu anamtazama Rovina, mwanamke aliyewahi kuwa malkia wa maisha yake, sasa akiwa ndo amedhalilika na kuvunjika mbele yake. Hapo Prince ilibidi amvute kwa upole na kisha akamkumbatia Rovina. Safari hii Rovina hakumsukuma Prince. Mara nyingi Prince anapomkumbatiaga Rovina, Rovina waga anamsukumaga Prince, lakini leo hii Rovina ilibidi awe mpole. Ilibidi awe mpole. Rovina alikuwa anahitaji mahali pa kuegemea. Nakuomba unisikilize Rovina. Nakuomba utulie kwanza, tulie kwanza, sawa? Naam. Prince alinong'ona huku akimshika uso kwa mikono yote miwili ili kumfanya mtazame usoni. Rovina, mimi naweza kukusaidia. Mimi naweza kupata hiyo pesa yote ndani ya hayo hayo masaa machache. Na mama yako akawa yupo kwenye ndege kuelekea India kesho asubuhi. Prince, utaipata wapi hiyo pesa? Ili hali uliniambia akaunti zako zote zimefungwa. Na ulisema huna kitu zaidi ya hili gari unalotembea nalo, ulilokuja nalo huku Mwanza. Hiyo pesa unatoa wapi Prince? Ni kweli Rovina, akaunti zangu mimi za benki zote zimefungwa na babu yangu. Lakini Rovina, ufunguo wa benki zangu mimi kufunguliwa unao wewe. Rovina, ufunguo wa mimi kuwa na hela tena ni wewe. Labda tu nikwambie kitu kimoja Rovina ambacho ukijui. Mimi hapa nimeambiwa ili nirudi kwenye ile familia, nirudi na wewe. Ili nirudi da, inatakiwa nirudi na wewe. Rovina, hujiulizi mimi nimekuja mpaka Mwanza. Hivi wewe unadhani mimi Rovina nakupenda hivyo? Yaani kwamba kiasi kwamba yani mimi huko da sijaona wanawake wengine mpaka nimetoka da nimekuja huku Mwanza nimekufuata. Sio nini Rovina, yaani ni wewe. Sababu ni wewe Rovina. Babu yangu mimi anakuelewa sana wewe. Tukienda kwa babu, tukiwa tumeshikana mikono, na babu nikimwambia ya kwamba wewe umenisamehe, tunarudisha mapenzi yetu kama zamani, babu yangu ataamini ya kwamba mimi mjukuu wake nimerekebisha makosa yangu. Na sekunde hiyo hiyo babu yangu mimi atanifungulia akaunti zangu zote na nitakuwa na uwezo wa kulipia kila senti ya matibabu ya mama yako. Hivi umenielewa nilichokiongea kweli? Hapa simaanishi kwamba inatakiwa tukamuigizie babu. Yaani hapa Rovina inabidi turudiane kweli, yaani inabidi tupendane ile kweli kweli kama zamani. Rovina alijikuta na ganda, Alimtazama Prince kwa muda mrefu. Prince alikuwa amefikisha hilo wazo, lakini sasa Rovina akawa anapambana na nafsi yake. Rovina hajawahi kumpenda Prince hata siku moja. Na ukweli ni kwamba hata walivyofunga ndoa hawakuwahi kupendanaga hawa watu, na hawajawahi kudinyana hata siku moja. Ni kwa sababu hawapendani. Sasa leo hii Rovina arudi kwa Prince kwa mabaya yote aliyomtendea. Ilikuwa ni sawa, Rovina alikuwa anaona ni kama vile anarudi utumwani, kurudi kwenye dharau za Madam Tubi na vitimbi vya Fei. Rovina akaona hapana. Lakini picha sasa ya mama yake akiwa amelala mahututi kule wodini ilimfanya Rovina aone ya kuwa uhuru wake hauna thamani kuliko uhai wa mama yake. Basi Prince, tuigize kama tulivyomuigizia babu yako kwamba tunapendana. Wewe. Rovina sikiliza. Tulimuigizia na mwisho wa siku akajua ya kwamba tunamuigizia. Na alipojua mimi nilitimuliwa nikanyang'anywa kila kitu. Haya, sasa hivi hapa na kuchukua wewe tunarudi da, eti tuigize? Hapana Rovina, yani tuwe kweli tu, tupendane tu. Tupendane mama. Alafu nisikilize Rovina, mimi hapa nimebadilika. Mimi sio Prince yule. Prince wa sasa hivi ni wa tofauti kabisa. Hebu sikiliza. Haya mengine mimi nitakutongoza baadaye, lakini kwa saizi hebu kubali kwanza twende da. Twende. Ukamwambie babu umenisamehe. Babu akishanifungulia tumtibie mama. Alafu mara baada mimi nitakutongoza tu na utanikubali tu. Wewe unadhani mimi nikusaidie kama hivi mamako, wewe kweli utanikataa? Unamaanisha nini Prince? Nisikilize. Kwa sasa hivi kubali twende Dar es Salaam kwanza. Nipo tayari, twende Prince. Rovina alisema kwa sauti thabiti huku akifuta machozi kwa nguvu. Na nikwambie tu ya kwamba Prince, niko tayari kwa chochote. Ikiwa kurudi kwako ndo bei ya uhai wa mamangu, basi nitailipa. Nahitaji tuondoke sasa hivi, hatuna muda wa zaidi. Kwa hiyo wewe uko tayari kwa chochote? Rovina, hata nikikwambia nataka unizalie, si unanizalia? Prince, habari gani unaongelea? Basi Aisha, sawa. Sawa. Lakini vipi kuhusu baba yako? Unajua babako hawezi kukubali mimi niondoke na wewe tena usiku huu. Atajua tunafanya biashara na maumivu yake, wanzani itakuwaje? Nisikilize Prince, mimi namjua babangu. Babangu ndio ana msimamo mkali, na kwa hasira alionayo kuhusu wewe, anaweza akasema bora mamangu afe kuliko mimi kurudi kwenye maisha yako. Babangu mimi hawezi kuona kuwa huu ndo mlango pekee wa kutokea. Tukimsubiri babangu mimi atupe ruhusa, Prince, utakuwa unacheza na kifo cha mamangu. Janet atabaki hapa kumuuguza mama, mimi na wewe tunakwenda da kutafuta uhai wa mamangu. Prince, washa gari tuondoke. Naam, ni kweli Prince hakusita tena. Alizunguka na kuingia kwenye upande wa dereva. Rovina alitazama siti ya abiria akifunga mkanda huku akitazama lile jengo la hospitalini kwa mara ya mwisho. Waliondoka nje ya geti la hospitali kwa kasi wakielekea barabara kuu ya kuelekea Dar es Salaam. Ndani ya gari ukimya mzito ulikuwa umetawala, ukivunjwa tu na sauti ya injini na upepo wa usiku uliokuwa ukigonga kwenye vioo. Prince alikuwa akiendesha kwa umakini mkubwa mno huku akipiga mahesabu ya jinsi atakavyoweza kuingia kwao. Rovina, Prince aliita baada ya mwendo wa kama lisali moja. Asante kwa kunipatia hii nafasi kwa mara nyingine tena. Asante kwa kuniamini Rovina. Usinishukuru Prince. Lazima ujue kwamba mimi sijarudi kwako eti kwa sababu nakupenda. Nimerudi kwa sababu mamangu anahitaji matibabu. Na sio kwamba eti nakupenda wewe. Sasa wewe aliyekuambia kwamba mimi mwenyewe nakubembeleza kukufuata huku kote nakupenda nani? Wewe nani aliyekuambia kwamba mimi nakupenda? Sasa mbona nishukuru shukuru? Nimekwambia nakushukuru kwa kuniamini kwenye hili. Wewe unadhani mimi mwenyewe nilikuwa napenda kuendelea kuwa maskini hivi?
Yaani una uzuri gani mpaka mimi nikupapatikie? Mademu wako kibao sasa rafiki yangu. Sema tu ni vile tu babu yangu ukakuelewa wewe. Afu ndio maana unaleta kiburi. Msikilizaji, ngoma nzito, Prince na Rovina, aise, hivi vichwa acheni kabisa. Safari ikaendelea huku Prince akikanyaga mafuta ili gari izidi kwenda kwa kasi. Ilipofika majira ya saa 1 asubuhi siku iliyofuata, tayari wakina Prince walikuwa wamewasili ndani ya jiji la Dar es Salaam. Prince alikuwa amechoka, macho yake yakiwa ni mekundu kwa kukosa usingizi baada ya kuendesha usiku kucha kutokea Mwanza. Mwanza to Dar ni mbali aise. Lakini hakubisha hodi popote. Prince moja kwa moja alielekea kwenye hospitali ambayo babu yake Mzee Bacha alikuwa amelazwa. Walipofika hospitalini hapo, moja kwa moja waliruhusiwa kuingia wodini kwa Mzee Bacha. Walipoingia tu ndani ya wodi, harufu ya dawa na hali ya utulivu iliwakaribisha, na hapo ndipo Mzee Bacha alikuwa amelala kitandani akiwa ameinuliwa kidogo kwa kutumia kitanda cha umeme. Alikuwa ametulia tu mzee huyu akitazama nje dirisha kubwa, lakini uso wake mzee huyu ulikuwa na mawazo mazito yaliyofanya makunyanzi ya uzee yaonekane zaidi. Alionekana ni dhaifu mzee huyu, kama mti uliopoteza mizizi yake. Prince alipiga hatua kwa unyenyekevu, alisogea mpaka pembeni ya kitanda, alipiga magoti, alishika mkono wa babu yake uliokuwa na mshipa wa dripu. Babu, Prince aliita kwa sauti ya upole iliyojaa hisia. Babu, mimi nimerudi. Nimekuja kuomba radhi kwa kila dharau, kila upumbavu ambao nimeufanya na kila tabia ya kihuni niliyokuwa naifanya mzee wangu. Nilikuwa ni kipofu, lakini giza limenifungua macho. Babu, nakuomba unisamehe. Nisamehe babu yangu. Hapo ndipo Mzee Bacha aligeuza kichwa chake polepole, macho yake yalimtazama Prince kwa muda na kisha yakahamia kwa Rovina aliyekuwa amesimama mita chache kutoka pale. Rovina naye alijivuta akasogea na kupiga magoti upande mwingine wa kitanda. Babu, na mimi pia nakuomba msamaha, Rovina alisema, sauti yake ikitetemeka kwa uchungu wa dhati kabisa. Babu, nakuomba unisamehe kwa kitendo changu cha kudai talaka na kuondoka. Nilishindwa kuvumilia kwa sababu ya maumivu, lakini nimegundua kuwa sote tumekosea. Mimi pamoja na Prince tumekukosea sana babu. Nimerudi kuomba msamaha kwako. Hapo Mzee Bacha alivuta pumzi ndefu na kisha alikohoa kidogo. Alijinyanyua na kukaa vizuri zaidi. Akamtazama mjukuu wake Prince na kisha akamtazama Rovina kwa macho ya mtu aliyeishi miaka mingi na kuona kila aina ya hila na ukweli. Hivi nyinyi mnajua kwamba mmeniumiza sana nyi watoto? Yaani katika umri huu niliokuwa nao sikupaswa kupitia hili mlilonifanya nipitie. Mzee Bacha alianza kuzungumza, sauti yake ikiwa ina mlio wa mamlaka licha ya ugonjwa. Nyinyi watoto, hivi nyinyi ndoa mnaichukuliaje? Mnapeana taraka kama mnapeana njugu? Ndoa sio jambo la mchezo wa watoto. Rovina, ndoa sio nguo unayoweza kuivua wakati wowote unapojisikia joto. Mlisimama kanisani mkaapa mbele ya Mungu na madhabahu ya kwamba nyinyi mtapendana kwa shida na raha, kwa ugonjwa na afya, mpaka kifo kiwatenganishe. Lakini nyinyi watoto kwa kosa dogo tu la kibinadamu mkaamua kupasua kile ambacho Mungu amekiunganisha. Na wewe Prince, wewe uliishi kama mtu asiyekuwa na malezi. Ulisahau ya kwamba heshima ya mwanamke, heshima ya mwanaume ni mke wake, na hata heshima ya mwanamke ni mume wake.
Leo hii mmerudi hapa mnataka msamaha wangu. Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba nyinyi wenyewe kwanza mmesameana, si ndio? Ndio babu, ndio. Babu, mimi Rovina amenisamehe kila kitu. Na mimi nimemsamehe Rovina babu. Babu, mimi nataka kurekebisha makosa yangu. Kwa babu tumesameana. Yani tumesameana kabisa. Hapo Prince alionekana kuitikia kwa haraka sana. Mzee Bacha alinyamaza kwa dakika kadhaa ambazo kwa Rovina zilionekana kama vile karne. Alikuwa akifikiria, akipima uzito wa maneno hayo, na hatimaye alitabasamu kidogo, tabasamu ambalo lilirudisha nuru fulani usoni mwake. Sawa. Ikiwa kweli mmesameana kutoka moyoni, Rovina umemsamehe mwenzio na we Prince umemsamehe Rovina. Mnataka mimi nipone haraka na kurudi nyumbani. Sasa mimi nataka kitu kimoja kutoka kwenu, wewe Rovina na wewe Prince. Nyinyi si mmesameana? Nataka muoane tena. Nataka mnipatie na kitukuu kutoka kwenu. Na mara hii ndoa mtakayofunga safari hii, sitaki kusikia talaka yoyote. Sitaki kusikia talaka yoyote kwenye masikio yangu. Nataka ndoa yenu ifungwe upya kwa kishindo, ili ulimwengu ujue kwamba nyumba ya Bacha haijabomoka, haijateteleka. Mkishafunga ndoa haraka sana, nimesema nataka kitukuu kabla sijafa. Nyinyi si mmesameana? Hey. Kauli hiyo ilimpiga Rovina kama radi ya mchana. Msikilizaji, Rovina alihisi mpaka kizunguzungu. Alitegemea mzee Bacha angesema tu sawa, rudini nyumbani, lakini kuna kuoana tena. Licha ya kuoana inabidi wazae. Hili lilikuwa ni pigo ambalo Rovina hakulitegemea. Rovina alimtazama kwanza Prince kwa siri. Na hapo Rovina alikuwa anatafuta jibu la haraka haraka kichwani ili kupinga maamuzi ya huyo mzee. Lakini babu, yani Rovina alijaribu kuzungumza, lakini Prince alimshika mkono kwa nguvu chini ya shuka la kitanda, akimpa ishara anyamaze asije akaharibu. Prince akasema, babu, ya tuko tayari. Tuko tayari babu. Na pia hata hilo la mtoto niliongea na Rovina. Rovina akakubali kunizalia babu. Kwa hiyo tuko tayari. Prince alijibu kwa haraka mno. Yani babu, wewe utakachokisema sisi tunafanya. Kwa sababu babu, unajua uhai wako ndo amani ya familia yetu ndo kitu cha muhimu babu. Kwa hiyo Rovina huyu hana shaka babu, yani safi kabisa. Muda huo Rovina ilibidi ameze mate. Alikuwa anafikiria kuhusu hali ya mama yake, akaona ni bora tu akubali ili kuokoa uhai wake. Ndiyo babu, mimi nimekubali, Rovina alijibu kwa sauti ya unyonge iliyofichwa ndani ya utii. Na hapo mzee Bacha alifurahi sana. Alijinyosha, alitoa kicheko kidogo cha ushindi na kisha alianza kutoa maelezo kwa sauti ya uchangamfu. Hapo sasa mmeongea kama wajukuu zangu. Prince, chukua hizi funguo za sefu zilizoko nyumbani. Nenda kachukue kile unachokihitaji mjukuu wangu. Sawa? Naagiza akaunti zako zote zifunguliwe kuanzia dakika hii. Nenda kafanye maandalizi ya ndoa yako wewe na Rovina. Na siku mimi nitakayoruhusiwa kutoka tu hapa hospitalini ndio itakuwa siku ya sherehe yenu ya ndoa. Sitaki kusikia habari za mwanamke mwingine yoyote. Nadhani Prince tumeelewana.
Kama una mwanamke mwingine sitaki kusikia, namtaka Rovina. Hapo mzee Bacha aliwaita wauguzi wake kwa furaha, akidai ya kwamba anahisi njaa na anataka kula vizuri. Furaha ya kuona wajukuu zake wamerudiana ilikuwa imempa nguvu ya ajabu mno. Prince na Rovina walitoka nje ya ile wodi. Mara tu mlango ulipofungwa, Prince alichukua simu yake kwa haraka akapiga kwa mhasibu wao wa familia, ambapo alimpa maelekezo yote ya kufanya malipo ya matibabu kwa mama Rovina. Baada ya kukata tu ile simu, Prince alimtazama Rovina na kisha akasema, Rovina, tumefanikiwa. Prince alisema kwa sauti ya utulivu kabisa. Mama yako ataanza safari ya India muda sio mrefu kutokea sasa. Muda wote Prince anaongea, Rovina alikuwa anamtazama tu Prince na kisha akatazama kuta za ile hospitali. Alihisi furaha kwa ajili ya mama yake, lakini moyo wake Rovina ulikuwa una uzito wa ajabu. Alijua kabisa ameingia kwenye mtego wa pili, mtego ambao safari hii utakuwa ni mgumu zaidi kuutegua. Baada ya kumaliza kuongea na mzee Bacha, walitoka hospitalini na kuanza safari ya kuelekea nyumbani. Naam, msikilizaji, wakiwa njiani, Prince aliamua kuvunja ukimya baada ya kuona Rovina yuko mbali mno kimawazo. Rovina, hebu vuta hiyo pumzi. Mbona una furaha wakati tatizo la mama tumeshalitatua? Mbona uko na unyonge unyonge? Prince alisema kwa sauti ya uchangamfu akimgeukia Rovina ambaye alikuwa ameketi upande wa abiria. Tabasamu basi hata kidogo. Ni tabasamu ili iweje sasa? Rovina, kwani tatizo nini? Mimi nilijua tukimsaidia mama yako basi kila kitu kitakuwa kimeisha, lakini mbona kama vile ni bado tu yani. Hivi nikuulize kitu Prince. Kwa nini umetaka tena kunioa wakati unajua kabisa sikupendi? Rovina bwana. Sasa kwani huo ni uamuzi wangu? Mimi mwenyewe sikupendi pia, lakini huo ni uamuzi wa babu yangu. Neno lake kwangu mimi ni sheria. Mimi, nisikilize, nilitaka kukurudisha kwenye maisha yangu ya kifahari. Sijui unaelewa. Nilitaka kukurudisha wewe ili mimi niishi maisha yangu ya kifahari. Haya, sawa. Ulikuwa unataka matibabu ya mama yako. Hizo pesa tungepata wapi? Kilichofanyika hapa ni malipo ya kile ulichokuwa unakitaka. Lakini mimi sitaki. Utaki nini? Sihitaji kuolewa na wewe. Rovina, hakuna njia nyingine kwa sasa zaidi ya kuoana tu. Hivi Prince, wewe kwa akili yako unadhani kwamba nikishaolewa na wewe nitalala na wewe? Unadhani utanidinya? Unadhani utanikula wewe? Mimi wala hata sifikiri hilo, mambo ya kudinyana siyafikirii mimi hayo. Sikia Prince, wewe unafikiria ama ufikirii? Mimi sitaki hiyo ndoa. Yaani fanya kile unaloliweza Prince. Hii ndoa naomba uizuie. Wewe unasemaje wewe? Hivyo Rovina umechanganyikiwa ama? Mimi siwezi kumuua babu yangu kwa mikono yangu. Yaani ndio kwanza katoka kuwa na furaha, alafu nataka nivuruge mambo. Hapana wewe. Hilo haliwezekani wewe Rovina. Wewe vipi? Kwa hiyo tusubiri kwanza atoke hospitalini na kisha tutatafuta namna ya kuzuia. Lakini sio sasa hivi. Yaani mimi sasa hivi nazuiaje ndoa ambayo tayari babu anajua kabisa kwamba mimi tunaenda kufunga ndoa? Naam. Waliendelea na safari mpaka alipofika nyumbani kwa mzee Bacha. Na baada ya kuingia kwenye eneo la parking, Prince alizima injini ya gari, akashusha pale pumzi ndefu na kumtazama Rovina. Rovina ambaye alikuwa amekaa tu kimya, macho yake yakionyesha uchovu na hofu ya kuanza maisha mapya ndani ya kuta zile zile zilizompa mateso hapo awali. Nisikilize Rovina, tumefika nyumbani. Kumbuka Rovina, uko hapa kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama yako. Uko hapa kwa ajili ya kuweza kurudisha heshima ya babu yangu. Kwa hiyo usiogope chochote. Naam, walishuka kwenye gari na kupiga hatua kuelekea mlangoni. Mara tu walipoingia sebleni, harufu ya manukato makali iliwakaribisha, na mbele yao alikuwa amesimama mwanamke wa kuitwa Fei. Safari hii Fei hakuwa yule binti mwembamba aliyekuwa akicheza michezo ya mjini. Alikuwa amevalia gauni pana na la hariri, na tumbo lake lilikuwa limeanza kuchomoza wazi wazi, likionyesha ya kwamba mimba yake sasa ilikuwa ni kubwa na yenye uzito. Uso wake Fei ulibadilika na kuwa wa rangi ya kijivu mara tu alipowaona Prince na Rovina wakiwa wameshikana mikono na wameingia pale ndani. Fei aliita kwa kusema, "We Prince wewe." Sauti yake Fei ilitetemeka kwa hasira kweli kweli. Fei akaendelea kusema, "Ha? Hivi hii ndo ina maana gani? Yaani unamrudishaje huyu mwanamke hapa baada ya kila kitu tulichokipitia? Baada ya mimi kubeba uzao wako tumboni mwangu? Prince, mimi na mtoto wako tumboni ujue. Unanileteaje mwanamke mwingine ili hali tayari ulishampa talaka?" Rovina alijaribu kutoa mkono wake kwenye kiganja cha Prince akihisi unyonge, lakini Prince alimshika kwa nguvu zaidi Rovina na kisha akasema, "Nisikilize Fei, huyu unayemwona hapa ni Rovina na haendi popote, yani hapa ndo amefika." Prince alisema kwa sauti thabiti iliyorindima sebleni pale, na Prince akaendelea kusema, "Huyu ndio mke wangu na hapa ndipo mahali pake. Unataka aende wapi?" Ha? Prince, unanifanyia hivyo mimi kweli? Fei alifoka huku akisogea mbele, huku akichechemea kidogo kwa uzito wa mwili. Kwa hiyo Prince, mimi niko hapa kwa ajili gani sasa? Nimevumilia dharau za Madam Tubi, nimevumilia kila kitu nikisubiri siku ya ndoa yetu, halafu unamleta huyu aliyekimbia na kudai talaka. Ni nini hiki unafanya Prince? Prince alimtazama Fei kwa macho ya huruma lakini yasiyokuwa na shaka, na kisha akamwambia, utanisamehe tu Fei, lakini kama ulikuwa na ndoto ya kufunga ndoa na mimi, nitakuwa muwazi kwako leo. Mimi siwezi kufunga ndoa na wewe, na hii ni kwa faida yetu sote. Mimi nampenda Rovina na moyo wangu haujawahi kuhama kwa Rovina hata mara moja. Yaani kama kuna mwanamke nitakayemuoa mbele madhabahu basi ni Rovina. Na kuhusu mtoto, mimi wewe nitamlea tu na nitampa kila kitu, lakini mimi na wewe hatuna mustakabali wa ndoa Fei. Yaani lazima ulijue hilo. Sina mustakabali wa ndoa yoyote ile na wewe. Sijawahi kuwaza, sijawahi kuplani, sijawahi kufikiria, sijawahi hata kuota ya kwamba ipo siku mimi nitakuja kukuoa wewe Fei. Naam. Maneno hayo yalikuwa ni kama petroli kwenye moto uliokuwa unawaka ndani ya Fei. Akili yake Fei iliruka, aliona ndoto zake za kuwa malkia wa familia ya Bacha ziliyeyuka mbele macho yake. Bila ya kufikiria mara mbili, Fei alinyosha mkono wake, alichukua kisu kikali cha matunda kilichokuwa kipo juu ya meza ya kioo hapo mezani. Fei akasema, kama sio mimi, basi huyu mwanamke hatoishi kufurahia utajiri huu. Fei alipiga yowe la ukichaa, akamrukia Rovina na kile kisu. Kwa kasi ya ajabu, Prince alijitupa katikati yao ili kumkinga Rovina. Kwa bahati mbaya, kile kisu alichokifika Fei kilizama kwenye nguvu, yani kilizama kwa nguvu upande wa mbavu za upande huu wa kushoto mwa Prince. Sauti ya kisu kikipasua nyama ilisikika, ikifuatiwa na ukimya wa kutisha kwa sekunde mbili. Prince baada ya kuchomwa kile kisu alipepesuka, mkono wake ukishika mbavu. Damu nyekundu ilianza kuchuruzika kwa kasi, ikiloanisha shati lake jeupe la gharama. Rovina alijikuta akiita Prince. Alipiga yowe, alimshika Prince alianza kuanguka chini. Fei alijikuta anakiangusha kile kisu. Alitetemeka mwili mzima Fei kwa sababu hakukusudia kumchoma Prince. Lengo la Fei ni kumchoma Rovina. Sasa Prince akawa ameingilia katikati na kisu kilienda kumpata Prince. Mimi sikukusudia Prince. Mimi nilitaka kumuua Rovina, alisema Fei huku akionekana kupagawa. Na hapo ndipo Madam Tubi na ndugu wengine Walipoingia hapo mbio mbio kuja sebleni mara baada ya kusikia makelele, walimkuta Prince amelala kwenye dimbwi la damu. Uso wake ulianza kupoteza rangi, taharuki ilitanda, na hapo ndipo Madam Tubi alitoa amri ya dharura, na ndani ya dakika chache ambulance iliyokuwa ikifanya kazi hospitalini kwa Mzee Bacha iliwasili hapo maeneo ya Kundunchi. Ndani ya ambulance hali ilikuwa ni ya huzuni iliyopitiliza. Mitambo ilikuwa ikitoa milio ya dharura na wauguzi walikuwa wakihangaikia kuzuia damu isizidi kumtoka kijana Prince, lakini jeraha lilikuwa liko ndani sana. Rovina naye aliingia ndani ya ambulance hiyo huku muda wote akiwa anamtazama Prince aliyeonekana kupata maumivu makali mno. Kila alipomtazama alijikuta anashindwa kabisa kujizuia kulia. Prince alifumbua macho kwa shida akimtazama Rovina. Prince alinyoosha mkono wake uliokuwa dhaifu, aligusa shavu la Rovina na kisha akamwambia usilie. Usilie malkia wangu. Prince alinong'ona, sauti yake ikiwa inafifia kabisa. Prince, usiongee tafadhali, nakuomba utulie. Tutafika hospitalini sasa hivi Prince, nakuomba usiongee chochote, Rovina alisema huku machozi yakimtiririka kifuani mwa Prince. Prince, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umejitolea maisha yako kwa ajili yangu mimi nisiyekuwa na thamani? Kila napokuwa karibu na wewe na kuletea matatizo Prince. Mbona kama vile nimekuwa laana kwako Prince? Aliyetamka maneno hayo Rovina. Prince alitikisa kichwa polepole, tabasamu hafifu likionekana kwenye midomo yake iliyokauka. Hapana Rovina, wewe hujawahi kuwa laana kwenye maisha yangu. Wewe ndio ulinifanya nijue maana ya kuwa binadamu. Katika kipindi hiki cha matatizo, tangu tulipokuwa kule Italia mpaka leo, nilijifunza jambo moja tu: kumpenda Rovina wa kweli. Rovina, nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, na hilo halitobadilika hata kama nitavuta pumzi yangu ya mwisho sasa hivi. Ukweli ni kwamba nakupenda sana. No Prince, usiseme hivyo. Rovina alipiga yowe la uchungu akimbusu mkono wa Prince. Huwezi kufa sasa hivi Prince. Babu anakusubiri. Mamangu anasubiri upasuaji India kwa pesa zako. Na mimi nimerudi kwa ajili yako Prince. Bado hatujafunga ndoa. Bado hatujafanya yale maendeleo tuliyoyapanga Prince. Unawezaje kuniacha peke yangu kwenye huu ulimwengu wa kikatili? Bila wewe Prince, hakuna Rovina. Sitaweza. Prince alikohoa na damu ilimtoka mdomoni. Macho yake yalianza kulegea huku akitazama gari la ambulance, huku picha za maisha yao zikiwa zinamrudia. Rovina, kama huu ndo mwisho, nitakufa kwa amani. Nitakuwa na amani kama nitakufa kwa kukulinda wewe. Hilo linatosha kuwa hatima yangu. Nenda kwa babu, mwambie nilifanya kila kitu kwa ajili ya heshima ya familia. No, no Prince. Prince, hapana, amka. Prince, usifunge macho na kuomba. No, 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 no. Please, Prince.
Rovina alimshika uso na kumtikisa, akihisi baridi inaanza kuingia mwilini mwa mwanaume huyo. He Mungu, tafadhali usimchukue Prince. Bado nina mengi ya kumwambia. Prince, bado sijakwambia jinsi ninavyokupenda. Licha ya makosa yako yote ulionitendea, lakini ninakupenda Prince. Bado tunahitaji kuishi ile ndoto yetu iwe ya kutokuishi kwa utapeli tena Prince. Prince, Prince usife. Wauguzi walimvuta Rovina nyuma ili kumpa Prince huduma ya dharura ya kushtua moyo, kwa kizungu anaita CPR, lakini Rovina aliendelea kupiga kelele, sauti yake ikipasua giza la usiku wa Dar es Salaam. No, Prince, usiniache. Usiniache. Ambulance iliingia kwenye geti la hospitalini kwa kasi ya ajabu, huku Rovina akiwa ameshika kichwa chake akitazama mwili wa Prince ambao sasa ulikuwa hautikisiki tena. Maumivu ya moyo wake yalikuwa ni makubwa kuliko jeraha la kisu la Prince. Rovina aligundua ya kwamba katika mbio za kutafuta pesa na matibabu alikuwa amepoteza kitu cha thamani zaidi. Amepoteza mwanaume aliyebadilika na kuja kuwa shujaa wake wa kweli. Baada ya ambulance kufika hospitalini, milango ya chumba cha dharura ilifunguka kwa kishindo, huku wauguzi wakikimbiza machela ya Prince, damu ikiwa bado inachuruzika na kutengeneza mfululizo wa madoa mekundu kwenye sakafu nyeupe hospitalini. Rovina alikuwa ameshikilia mkono wa Prince kwa nguvu, akikataa kuuachilia mkono wa Prince mpaka pale daktari mmoja alipomzuia mlangoni mwa chumba cha upasuaji. Wakamwambia, tafadhali we binti, baki hapa nje, tunahitaji nafasi kuokoa maisha ya huyu mtu. Daktari aliamuru kwa sauti ya mamlaka, na Rovina alibaki amesimama tu pale nje. Mikono yake Rovina ilikuwa inamtetemeka, kifua chake kinapanda na kushuka kwa kilio cha kimya kimya. Rovina alitazama mlango uliofungwa akihisi kama moyo wake umefungiwa upande mwingine. Dakika chache baadaye, sauti ya kiti cha mwendo ilisikika koridoni. Alikuwa ni mzee Bacha akisukumwa na nesi, uso wake ukiwa una mchanganyiko wa hofu na huzuni kubwa mno. Rovina, yuko wapi mjukuu wangu? Prince yuko wapi? Mzee Bacha aliuliza kwa sauti iliyovunjika alipomwona Rovina akiwa ameloa damu. Mzee huyo alifumba macho na alianza kunong'ona kwa maombi ya dhati kabisa. Wakati hayo yakiendelea hospitalini, hali ya kule Kunduchi ilikuwa ya sitofahamu, yaani nyumbani kwa kina Prince. Magari mawili ya polisi yaliingia ndani ya geti yakiwa na ving'ora. Askari walishuka na kuingia ndani ya jumba lile ambapo walimkuta Fei akiwa ameketi sakafuni akilia kwa majuto na hofu. Madam Tubi alikuwa amesimama pembeni yake akimtazama kwa dharau na hasira. Fei, umefanya kosa la jinai, unatakiwa kuja na sisi kituoni. Naam, yalikuwa ni maelekezo kutoka kwa askari mmoja aliyesema huku akimshika mkono Fei, lakini mara tu Fei alipojaribu kusimama, alipiga yowe la maumivu makali mno, akashika tumbo lake. Maji ya uzazi yalianza kumwagika pale pale sakafuni. Fei alikuwa ameanza kupatwa na uchungu wa uzazi uliosababishwa na mshtuko wa lile tukio la kumchoma kisu Prince. Polisi walilazimika kubadilisha mpango. Badala ya kumpeleka gerezani, walimpeleka na walimbeba Fei wakamwingiza kwenye gari lao ili wamwaishe hospitali. Ndo hospitali yenyewe ndo hiyo hiyo aliyokuwa amepelekwa Prince. Saa 2 za upasuaji zilikuwa ni kama miaka 100 kwa Rovina na mzee Bacha. Kila mlango ulipofunguka, mioyo yao ilikuwa inadunda kwa kasi mno, wakitamani kujua hali inaendeleaje kwa mpendwa wao Prince. Baada ya muda kidogo, hatimaye daktari mkuu alionekana kutoka nje ile wodi, akavua barakoa yake na akaonekana akifuta jasho. Jamani, tumejitahidi sisi madaktari na wenzangu kadiri ya uwezo wetu.
Daktari alipoanza kuyasema hayo maneno, ambapo Rovina alihisi sasa kama magoti yake yanalegea, yani alihisi kama miguu inamwishia nguvu. Dokta akaendelea kusema, kisu alichochomwa kilikosa moyo kwa sentimita chache sana, kwa sababu amechomwa huu upande hapo moyo wake upo, lakini hiko kisu kilienda kuharibu sehemu ya mapafu. Tulichofanikiwa kwa sasa ni kuzuia damu na kulishona lile jeraha. Prince yuko hai, lakini bado yuko kwenye usingizi mzito sana wa dawa. Masaa 24 yajayo yatakuwa muhimu zaidi kwake. Rovina alianguka magotini na kushukuru, huku mzee Bacha akishusha pumzi ya faraja mara baada ya kusikia kwamba Prince yuko hai. Baada ya nusu saa, wakati Rovina akiwa ameketi nje ya chumba cha uangalizi maalum, yani ICU, alimwona Fei akipitishwa kwenye machela nyingine akielekea chumba cha uzazi, akilia kwa maumivu huku mikono yake ikiwa bado ina pingu upande mmoja zilizokuwa zimefungwa kwenye machela. Macho yao yalikutana kwa sekunde moja, yani Fei na Rovina. Fei alikuwa na macho ya kuomba radhi. Rovina, licha ya hasira zake zote, alihisi huruma kwa mtoto asiyekuwa na hatia aliyekuwa anakuja duniani katikati ya damu na chuki. Rovina alisimama akamsogelea mzee Bacha na kisha Rovina akasema, "Babu, mimi nitaenda kukaa na Prince hata kama hasikii, lakini nataka Prince ajue kwamba niko hapa na sitamwacha tena." Mzee Bacha alimshika mkono Rovina na akatabasamu kwa uchungu, akamwambia, "Nenda mjukuu wangu, mapenzi yenu yamepita kwenye moto na sasa ni wakati wa dhahabu kung'aa. Mwambie Prince ya kwamba babu yake anamsubiri ili nishuhudie ndoa yenu ya kweli." Rovina aliingia ndani ya ICU, alivaa vazi maalum na kuketi pembeni ya kitanda cha Prince. Alimshika mkono wake uliokuwa na mirija mingi, akainama na kumnongoneza sikioni kwa kusema, "Prince, amka. Hakuna tena taraka, hakuna tena siri. Amka tujenge ule ufalme tuliouahidi. Nakupenda Prince wangu, na hata mimi nimejua kuwa wewe ndio hatima yangu. Sitojali chochote kuanzia sasa zaidi ya kuona wewe tu. Nakupenda sana Prince." Rovina aliendelea kukaa pale mpaka alipokuja kuambiwa na nesi ya kwamba anapaswa kutoka mule ndani. Rovina alitoka moja kwa moja, alikwenda kwenye wodi ya wazazi ambapo alikutana na taarifa ambayo kwa vyovyote vile ilikuwa ni nzuri kwa Prince na familia yake. Fei alikuwa akajifungua mtoto wa kiume salama salimini, na hata hivyo, kutokana na hali aliyokuwa nayo Fei, madaktari walizuia watu kumwona. Hivyo Rovina alipata tu nafasi ya kumwona mtoto wa Prince na kisha alitoka mule wodini. Usiku huo wote Rovina alikesha hospitalini hapo, huku maombi yake yakiwa ni kumwombea Prince apone. Kulipokucha, familia ya Prince nayo ilifika hospitalini hapo. Kwa hali jinsi ilivyokuwa, hakuna aliyethubutu kumtoa Rovina pale hospitalini, kwani sio Prince wala babu yake aliyekuwa tayari kuona Rovina anatengwa na familia yao. Msikilizaji, wiki mbili zilipita, Prince na babu yake wakiwa bado hospitalini. Hali yao ya kiafya ilikuwa imeimarika, ingawa bado hawakuruhusiwa kutoka hospitalini. Uwepo wa Rovina hospitalini hapo uliongezea hamasa ya kupona mapema. Prince akiwa wodini kwake, yani akiwa wodini kwake Prince, ghafla mlango ulifunguliwa ambapo Fei aliyekuwa tayari karuhusiwa kutoka hospitalini aliingia akiwa amebeba mtoto wake aliyekuwa amezaa na Prince. Uso wake Fei ulikuwa na huzuni kubwa, ukionyesha ya kuwa uso wake unajutia kwa kila alichokuwa amekifanya. Prince alipomwona Fei wala hakuonekana kuchukia, badala yake alitabasamu huku akisema, "Sogea karibu yangu Fei." Fei alisogea ambapo Prince akamchukua mtoto wake kumweka pembeni yake, kwani bado hakuwa na nguvu za kutosha kumbeba kutokana na jeraha la kisu alilokuwa nalo kwenye mbavu.
Vipi, mbona bado hauna furaha Fei, wakati Mungu ametujalia mtoto? Alisema Prince huku akiwa anamtazama mtoto wake. Fei alimtazama kwa macho ya upole na kisha akasema, Prince, sijui hata nianzie wapi. Najua nimekusababishia maumivu makali, lakini pamoja na yote hayo, bado umeamua kuchukua uamuzi wa kunifutia mashtaka ili niendelee kuwa huru. Nafsi yangu inaniuma sana kwa ujinga niliofanya siku ile. Kama kitu kibaya kingekukuta, sijui ningemweleza nini mtoto wako ya kwamba nilimuua baba yako kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Sijui ningewezaje kuishi na hiyo dhambi. Nisikilize Fei, huna haja kufikiria hilo kwa sababu halijatokea. Kitu cha muhimu kwa sasa ni kujali mustakabali wa mtoto wetu tu. Mimi wala sina tatizo na wewe Fei. Ninachokihitaji ni wewe tu kuwa na mama, yani wewe uwe mama bora kwa mtoto wetu. Ni hilo tu ndilo ambalo nalihitaji. Kwa hiyo umenisamehe Prince? Sio mimi tu, hata familia yangu pia imekusamehe, na ndio maana umeweza kuruhusiwa kuja hapa. Kwetu familia ndio kipaumbele. Una damu yetu, hatuwezi kuitenga kwa sababu eti ulifanya kosa. Binadamu kufanya makosa ni kawaida, lakini cha muhimu hutakiwi tena kurudia hayo makosa. Nashukuru sana Prince. Na hapa ya kuwa mama bora kwa mtoto wako, lakini pia nitakuheshimu na nitaipa baraka ndoa yako wewe na Rovina. Mmepitia mengi sana na kwenye hilo mnastahili kuwa mwili mmoja. Fei alipotamka maneno hayo, kilipita kimya cha sekunde kadhaa, na ndipo Rovina, mzee Bastien pamoja na ndugu wengine waliingia mule wodini. Wote walionekana kuwa na furaha ya pamoja. Babu yake na Prince alimtazama Fei na kisha akasema, usiwe na wasiwasi. Sawa mwanangu, Mwenyezi Mungu humpa mtu kile kilicho bora zaidi. Natumai utapata mwanaume sahihi kwa maisha yako, kwa maisha yako mwanangu. Kabla Fei hajasema chochote, mlango wa wodi hiyo ulifunguliwa, ambapo sasa mzee Bastien, baba mzazi wa Rovina, aliingia. Kila mtu alionekana kupatwa na wasiwasi, hasa hasa Rovina mwenyewe ambaye aliamini kabisa ujio wa baba yake pale haukuwa mzuri. Alijua moja kwa moja kaja kumchukua na kupinga ndoa yake na Prince, lakini haikuwa hivyo. Baada ya salamu, mzee Bastien alianza kuongea kwa upole na kwa hisia mno. Prince, najua nimekuwa mtu ninayepinga sana ukaribu wako wewe na binti yangu Rovina kwa miaka yote. Lakini kwenye yote haya nimegundua kuna kitu haviwezi kutenganishwa hata iweje. Nina hakika wewe na binti yangu Rovina mliandikiwa muishi pamoja milele kama mke na mume. Kwa hiyo mimi sasa kama babake na Rovina ni nani mpaka nilipinge hilo? Niko hapa kukushukuru kwa msaada wa pesa ulioitoa kwa matibabu ya mama Rovina huko India. Upasuaji kumeenda vizuri sana na madaktari wamesema wiki 2 zijazo wanaweza wakamtoa hospitalini. Nashukuru sana kwa hilo mwanangu, japo wewe na mwenzio mliamua kuficha ili nisijue pesa ya matibabu imetoka wapi. Nikiwa kama baba Rovina nimeridhia kwa moyo wangu mkunjufu umuoe tena binti yangu. Naam, kauli hiyo ilimfurahisha kila mtu, hata Madam Tubi aliyekuwa anamchukia Rovina na kumpinga sana Rovina. Hata yeye pia alifurahi. Madam Tubi hakuwa tena na kinyongo. Kila mtu alikuwa na furaha ya kuona sasa wanakwenda kuanza maisha mapya yenye furaha na amani. Msikilizaji, kama kuna nyakati Prince na Rovina walikuwa na furaha kwenye maisha yao, basi ndio ulikuwa huu wakati. Hapakuwa tena na kikwazo kwenye maisha yao. Walipotoka hospitalini, walisubiri mpaka mama Rovina naye aliporudi kutoka India, ambapo harusi kubwa na kifahari kati ya Prince na Rovina ilifanyika. Kwa utajiri waliokuwa nao, harusi yao ilifanyika wiki 3 mfululizo. Wiki 3 mfululizo. Siku zote kwenye maisha yao ya ndoa kulikuwa kuna upendo na uvumilivu ulioendelea kuongezeka siku hadi siku. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi hii tamu ya kuitwa Dear Rovina kutoka kwake mwandishi Saidi JR.
Mimi niliyekamilisha kwa kukuingizia sauti naitwa Ankojay Simulizi. Asante kwa time yako. Tukutane wakati mwingine kwenye kigongo kingine, lakini mpaka kufika hapo ndio mwisho wa simulizi hii. Bye bye.